Lengo letu kuu la kufanya mazoezi ilikuwa ni kujenga afya kupitia mazoezi, lakini pili ilikuwa ni kutengeneza mahusiano mazuri baina ya jamii moja na jamii nyingine, lakini pia ni kujikwamua kiuchumi kwa kupitia shughuli zetu ambazo tulikuwa tukifanya za ujasiriamali. Baadhi ya members ni wajasiriamali, tumekuwa tukisapotiana kupitia klabu hii. Kama mnavyoona leo hii tunashirikiana vizuri na NMB, wametusogelea katika klabu yetu, tumekimbia nao na ni mara ya pili tunajumuika nao ndani ya Wasafi Jogging.
Barua yao ilikuwa nzuri, lakini pia niliwasiliana na kiongozi wao, mfumo mzuri wa jinsi ya kutufikishia maombi yao. Waliniandikia barua, lakini ile barua ilikuwa haijakidhi vigezo. Kwa hiyo nilimwelekeza jinsi ya kuandika ili tuweze kuwasupport kwa kile walichotuomba, lakini pia inawezekana. Ukishajiunga uko huru sasa kufanyaje? Kukopa Mshiko Fasta. Mshiko Fasta inakusaidia hata wewe ambao una biashara ndogo ndogo, iwe ya mama ntilie, iwe unauza maji, iwe machinga, badala ya kuja benki kwa sababu una dhamana, kopa kwa simu yako 200,000, 300,000, itategemea na muda uliochagua wewe, kwa sababu pale inakupa muda, unafanya matumizi yako, unaingiza faida, unalipa mkopo wako, unaendelea na maisha. Mshiko Fasta oye! Nani kama NMB? Lakini pia tuna huduma ya NMB Pesa Wakala. Wakala sasa hivi unapatikana ndani ya masaa 48. Mwenye biashara yake karibu, yani haijalishi umeifungua lini, leo, miezi iliyopita, si mwaka mmoja, miezi 6, unaruhusiwa kuomba hiyo huduma ya NMB Pesa Wakala.
Tunawezaje kuwasaidia watu wetu tofauti na kufanya mazoezi labda kiuchumi? Cha kwanza, ndio maana unaona tunajaribu kutafuta wadhamini mbalimbali. Kama hivi leo tunashukuru NMB wameanza kutuunga mkono. Lengo na madhumuni ni kwamba tunataka tuhakikishe kwanza wanajoga wote wafungue akaunti NMB, lakini pili tuweze kupata mikopo nafuu, kwa sababu tuna watu wengi sana katika kikundi chetu ni wajasiriamali. Kwa hiyo tutaomba wapewe mikopo kama NMB walivyotoka kutanguliza kusema kwamba wana mikopo isiyokuwa mingine na riba, nyingine ya riba nafuu. Kwa hiyo tutajaribu kuwafata ili kuhakikisha vijana wetu wanapata mikopo ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Kundi haya wako vijana na wazee marika mbalimbali, lakini nikizungumzia vijana, manake vijana tunawaunganisha, wanabadilishana mawazo mbalimbali. Kuna wanafunzi, kuna wafanyabiashara, kwa hiyo wanapeana contact zao, wanasaidiana katika biashara, katika masomo, lakini pia katika ulinzi wa kinchi. Maana yake unapomjenga kijana akaa anakimbia akiwa na afya, maana yake akili yake inakuwa timamu. Ndani yake tuna timu mbalimbali. Kuna timu ambayo iko katika Bilo Football Center ambayo inashiriki ligi ya wilaya na katika jinsia zote mbili ikiwa wavulana na wasichana. Wasichana wameweza kuingia fainali ya ligi ya mkoa ambayo inachezwa Jumanne. Kwa hiyo kwa kupitia fursa hii ningependa pia NMB wawe karibu nao.
Mazoezi yana faida nyingi mwilini ikiwemo kubalansi uzito, kutengeneza mwili na kukimbiza magonjwa ambayo ni nyemelezi. Kwa hiyo tunashauri watu wafanye mazoezi popote pale walipo, wafanye mazoezi kwa sababu yana faida nyingi mwilini na kujenga afya.